Hatukupata lakini tutatwaa. Hii ni kauli ya Mzee Karume akihojiwa na waandishi wa habari kabla ya mapinduzi. Maneno hayo bado yanaishi kwa watu wa Tanzania bara na visiwani. Mapinduzi ni kukigeuza kitu sura au mwonekano. Haya ndiyo mapinduzi matukufu ya Zanzibar ambayo yalileta taswira nzuri ambayo tunaishi nayo mpaka hivi sasa.
Mapinduzi kwa Kiswahili, kwa kamusi ya Kiswahili ni kukigeuza kitu sura, kutoka katika sura mbaya na kuja katika sura nzuri. Wewe ndio unaambiwa umefanya mapinduzi. Kwa mfano wale wanaoangusha serikali iliyochaguliwa na wananchi, huwezi ukasema yale ni mapinduzi, kwa sababu unakitoa kitu katika sura nzuri na kukileta katika sura mbaya.
Mapinduzi ya Zanzibar ni vita vya silaha baina ya tabaka la wanyonge waliokuwa wakidharauliwa, kuonewa na kunyonywa na watawala wa kigeni wa Kiarabu na wengine walioingia Zanzibar.
Mapinduzi, maana ya mapinduzi ya Zanzibar ni vita vya silaha baina ya tabaka la wanyonge waliokuwa wakidharauliwa, wakinyanyaswa, wakionewa. Na hata viongozi wetu, hata Mzee Karume mwenyewe amewahi kusema tunataka kufanya mapinduzi. Anaulizwa mapinduzi ya nini? Akasema ili tusionewe tena, tusipuuzwe tena, tusinyanyaswe tena. Tumenyanyaswa, tumepuuzwa kiasi cha kutosha. Sasa tunataka kufanya mapinduzi ili tusionewe tena, tusinyanyaswe tena. Kwa hiyo walipokuwa wamedai uhuru, uhuru haukupatikana na badala yake ukapatikana uhuru bandia. Ni kama vile ilivyokuwa Afrika Kusini, watu wanadai uhuru, wale wananchi wenyewe hawapewi uhuru, anapewa kaburu. Ian Smith anaambiwa wewe ndio unaongoza nchi, wasema huu ujinga. Kwa hiyo wananchi wa Zanzibar wasema sasa hii serikali tunaiangusha, tunafanya mapinduzi.
Sababu ya kufanya mapinduzi ya kisilaha ni kulipindua tabaka la kisultan lililofanya kila walitakalo kwa zaidi ya miaka 200 iliyopita.
Niseme kwamba historia ya Zanzibari kuna kipengele ambacho kilikuwepo kabla ya mapinduzi, na kipengele cha kwanza ambacho kinakaribia mapinduzi ni kile cha utawala wa Sultani wa Omani na watoto wake, eh? Kwanza kuna Baragashi, Majidi kuja mbele mpaka wakati wa mapinduzi. Na tuelewe pia kwamba kabla ya Sultani wa Omani kulikuwa pia na utawala wa Waingereza pale. Waingereza walikuwa wanatawala kile kisiwa kuanzia kile kipindi cha Berlin Conference, na Wajerumani walikuwa huku bara. Sasa hicho ni kipindi kingine cha kabla ya Waomani. Lakini tuelewe kabla ya hawa wakoloni wa kizungu kuja, kwa kweli historia ya Zanzibari ilikuwa ile ambayo ni ya kuandikwa zaidi na wakoloni. Wataalamu wa kikoloni walikuwa wameandika kwamba kisiwa cha Zanzibari kama ilivyokuwa maeneo mengine ya pwani Afrika Mashariki ilikuwa imekaliwa na watu kutoka Persia, kutoka Waarabuni, na wakawa wanazungumzia kwamba watu ndio walianzisha hata miji kama vile Kilwa, ha? Na miji yote mikubwa mikubwa ilikuwepo wakati huo, kwamba wao ndio walianzisha. Na hiyo historia ilivyoandikwa kwa kweli ilikuwa inatumia kitu kinaitwa ni oral tradition, ambayo Oral tradition nayo ilikuwa ni uongo. Oral tradition ni hadithi ambazo zinatolewa na mababu, eh? Na sio kwamba kila hadithi ilikuwa sahihi. Na tuseme kwamba kwa kweli historia ya Zanzibari inaanza hapo kwenye hizo hadithi za wakoloni, wataalamu wa wakoloni kwamba Waarabu ama Wapersia walikuja mwaka wa 900 baada ya Nabii Isa, na baada hapo akawa anatawala maeneo yote ya pwani mpaka Komoro kule, na watu weusi ambao wako kwenye visiwa Zanzibar, Pemba huko mpaka Komoro na sehemu nyingine ya pwani waliletwa na hao Waarabu na Wapersia kutoka bara kuja kuwatumia kama watumwa ama kama wafanyakazi. Na vile ndio ilikuwa historia ya kabla ya mapinduzi.
Mnamo tarehe 12 Januari mwaka 1964, taifa la Kiafrika chini ya uongozi wa Afro Shirazi Party lilizaliwa Zanzibar kwa mapinduzi ya Afro Shirazi Party. Wana wa Afro Shirazi walijinasibu kwa salamu mbalimbali kama mama yetu Afro Shirazi, baba yetu mapinduzi, msimamo wetu wa muungano, siasa yetu ya ujamaa na mapinduzi daima. Chama cha Afro Shirazi kiliundwa mwaka 1957 na wakoloni walianzisha chama chao cha ZPPP, yani Zanzibar and Pemba People's Party, na ZNP, yani Zanzibar Nationalist Party, kwa nia ya kuwagawa watu wa visiwani. Kufikia tarehe 10 mwezi wa 12 mwaka 1963 ulipatikana uhuru bandia katika serikali ya kifalme na ikamfanya Mwingereza kuondoka, huku ASP ikishiriki katika sherehe za ushindi huo bandia wa danganya toto.
Wajibu wangu leo nitoe hadithi fulani. Mwaka wa 1957 kiliundwa chama cha Afro Shirazi Party kwa madhumuni ya kugombania uhuru wa visiwani Unguja na Pemba.
Maandalizi ya mapinduzi yalianza na ikaundwa kamati ya watu 14 mahususi kwa kusuka mbinu za mapinduzi. Hii ilikuwa ni timu ya vijana wa ASP ambayo ilikuwa ni ya wanamapinduzi shupavu na mashujaa. Na mnamo tarehe 11 mwezi wa kwanza mwaka 1964 ASP ilitayarisha dansa kubwa katika jumba la Raha Leo, dhumuni la kusherehekea uhuru bandia, na kamati ya watu 14 na vikosi vya mapinduzi vilijipanga katika sehemu zote ambazo zilikuwa ni muhimu kwa serikali ya Sultan.
Kwa kamati ya watu 14. Ni nani hao? Ni vijana wa ASP, wana mapinduzi shupavu na mashujaa. Baada ile kamati ya watu 14 iliyoandaa mapinduzi, walichofanya ni nini? Ni kuandaa vijana shupavu, hodari na wana mapinduzi. Wakaunda vikosi. Wale vijana walioandaliwa wale, vikaundwa vikosi vya kufanya hiyo kazi. Kwa tarehe 11 mwezi wa kwanza, wana Afro Shirazi wajanja, maana wakati huo umekwisha patikana uhuru. Sasa wakaandaa fete kubwa makao makuu ya ASP kama kiini macho. Lakini sio hivyo, tulikaandaliwa na dansa kubwa ilifanyika katika jumba la Raha Leo, lakini ni kiini macho kwamba fete ile na dansa lile ni kusherehekea ule uhuru bandia unaoongozwa na mabwenyenye wale. Baada ya kufanya hiyo sasa, ilipofika saa 8 usiku, wale vijana wakaanza sasa kuvivamia vituo.
Na vituo vyenyewe kwanza ni kituo cha redio Zanzibar kiko Raha Leo, kituo cha polisi Mtoni, kituo cha polisi Ziwani, kituo cha simu ya upepo. Na silaha walizozitumia za kawaida tu, mapanga, mawe, mikuki. Shughuli hiyo ilianza saa 8 usiku mpaka saa 12 asubuhi, kazi imekwisha. Ni vijana wa ASP wenyewe wazalendo, vijana mashujaa ndio wakapangwa na wenyewe wakawekwa sasa katika brigedi, katika vikundi. Kuna kituo cha redio walipangana hapa kuende nani, kituo cha polisi Mtoni kuende nani, kuende kikundi gani, ndio wakapangana. Sasa silaha hawana bunduki, hawana nini, watazipataje? Wametumia silaha za kawaida hizi, mashoka, mapanga, mawe, pinde, wakapelekwa katika vile vituo vilivyo. Na kwa ushindi wa mapinduzi ya Zanzibar ulitangazwa siku hiyo hiyo tarehe 12 mwezi wa kwanza mwaka 64. Mzee Karume akatangaza kwamba serikali ya kidhalimu imepinduliwa, sasa imeundwa serikali ya watu, Jamhuri ya Watu Zanzibar.
Walipanga muda wao sahihi wa kuanza mapinduzi ambayo ilisadikiwa kuwa ilikuwa ni muda wa saa 8 za usiku, lakini hadi kufikia saa 12 asubuhi vituo vyote vilikuwa chini ya mashujaa wakiongozwa na jemedari Mzee Karume. Ushindi wa chama cha Afro Shirazi Party ulitangazwa tarehe 12 mwezi wa kwanza mwaka 1964 na nchi 23 ziliarifiwa kuwa serikali ya Sultani wa Zanzibar imepinduliwa.
Nchi ya kwanza kuitambua serikali ya Zanzibar nchi za Ulaya ni Jamhuri ya Watu wa Kidemokrasia ya Ujerumani, ikafuatiwa na Urusi. Ndio wa kwanza kuitambua. Sasa umekwisha fanya mapinduzi. Nini mapinduzi? Matunda sasa yaliyopatikana na mapinduzi yenyewe. Mapinduzi ya Zanzibar ndiyo yaliyozaa Jamhuri ya Watu wa Zanzibar. Bila mapinduzi yale isingepatikana Jamhuri ya Watu wa Zanzibar. Kwa hiyo hayo ndiyo mapinduzi, ndiyo matunda ya kwanza, kwamba sasa tulikuwa tumeonewa, tunanyanyaswa, tunapuuzwa, tumemuondoa aliyekuwa anatunyanyasa, tumeunda serikali yetu. Ndio mafanikio namba 1. Lakini baada ya hapo tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 64, baada ya mapinduzi, Mzee Karume alilihutubia taifa kwa mara ya kwanza. Na katika mkutano ule ndio aliotangaza kwamba sasa Zanzibar ni nchi ya chama kimoja, Afro Shirazi.
Na Zanzibar ikawa Jamhuri ya Watu wa Zanzibar. Yapo matunda mengi ya baada ya mapinduzi, ikiwemo wananchi kugawiwa ardhi, watu kujitawala wenyewe na kufanya maamuzi yao, kukua kwa uchumi, hususani uchumi wa buluu.
Nasema hayo ndio matunda ya mapinduzi. Hivi wakati wa ukoloni kulikuwa na uchumi wa buluu? Leo kuna uchumi wa buluu. Maana yake ni kwamba mazao ya bahari, kuna samaki wavuliwe kwa wingi ili mapato yaweze kupatikana kwa ajili ya maendeleo ya nchi. Viongozi wetu hawa wakina Dkt. Mwinyi tuwapongeze kwa sababu ya ubunifu. Na mjukuu wangu Mama Januari alikuwa Zanzibar, walialikwa huko.
Anaitwa Yusuf. Bibi yake alipokuwa anaenda Zanzibar, akamwambia bibi, ukaniletee samaki wa bluu. Naieleza hiyo ili ujue kabisa kwamba swala la uchumi wa bluu limeeleweka mpaka hata kwa watoto. Yule mjukuu anamwambia bibi, unakwenda Zanzibar na kuomba ukaniletee samaki wa bluu. Kutokea siku anasikia juu ya uchumi wa bluu. Mama Januari amekuja hana samaki na mashelisheli. Mjukuu analia, bibi, mimi nimekuambia uniletee samaki wa bluu, wewe unaniletea mashelisheli. Mama Januari akataka kuingia kumweleza, nikamwambia hapana, hataelewa, ataelewa baadaye. Sasa mtu ni mdogo tu, yuko chekechea, unataka kumweleza. Akaambia bali siku nyingine nitakapokwenda nitakuletea samaki wa bluu. Hii maana yake ni kwamba Rais Hussein Mwinyi ameeleweka na sera yake imeeleweka mpaka kwa chekechea wanadai sasa samaki wa bluu, sio uchumi wa bluu, wanadai samaki wa bluu. Sijui Rais Mwinyi atawapata wapi.
Baada ya mapinduzi tunajua kwamba Waafrika ndio walichukua nchi na hawakubadilisha mambo mengi sana, taratibu nyingi sana za kiuchumi ambazo zilikuwepo kabla ya mapinduzi. Kwa mfano ile biashara ya karafuu, kwa mfano ile endelea kutumika kama biashara kubwa ya Zanzibar. Tuseme tu baada ya mapinduzi labda utalii ulikuzwa na nchi ilisisitiza sana kwamba watalii waje wengi. Ni shida kubwa kufahamu kwamba watalii walikuwa wanakuja kwa sababu walikaribishwa ama walikuwa waje tu kwa sababu kulikuwa na mji mkongwe ambao kwenye historia ya vitabu vilivyoandikwa kuanzia wakati wa mkoloni inaonyesha kwamba ni mji ndio ulikuwa mji mkubwa kuliko yote hapo Afrika Mashariki wakati wa utawala wa Waingereza na hata utawala wa sultani. Kwa hiyo ikawa wanavutia watu kutoka mpaka Amerika kuja kuangalia huu mji ulikuwaje. Na of course sasa Zanzibar uelewe kama kisiwa ambacho kimezungukwa na maji ambayo ndio itakuja kutupeleka kwenye uchumi wa bluu. Ina nafasi kubwa sana ya watalii kukaa ndani ya maji, kuogelea na kufurahia. Sasa tuseme kwamba baada ya mapinduzi pia kuna hii kilimo cha mwani ambacho kimekuja kuanza. Mimi katika utafiti wangu wa Zanzibar nimekuta watu kweli wanalima mwani kwa nguvu kubwa sana, na niseme kwamba ukichanganya na karafuu pamoja na spices nyingine ambazo watalii wanakuja pia wananunua, imekuwa sehemu kubwa sana ya ule uchumi. Niseme tu kwamba ni baada ya mapinduzi watu kama mimi tumekuja kufanya pia utafiti mkubwa kule Zanzibar, tukagundua mapango makubwa kama lile pango la Kuumbi kule kusini ambalo ndilo pango kubwa kuliko yote pwani Afrika Mashariki, na pale tukakuta ushahidi ambao uko kwa matabaka na matabaka, matabaka na matabaka ardhini ya tamaduni za Mwafrika ambazo zinakwenda chini mpaka miaka 30,000.
Mnamo tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka 1964, mapinduzi yalizaa muungano baina ya Jamhuri ya Tanganyika na Jamhuri ya Watu wa Zanzibar, likapatikana taifa moja la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baadaye mwaka 1977 vyama vya TANU na Afro Shirazi Party vikazaa chama kimoja, Chama cha Mapinduzi.
Pili ambacho mzee Karume alitangaza katika mkutano ule tarehe 8 mwezi wa 3 ni kwamba ardhi yote ya Unguja na Pemba inakuwa ni mali ya serikali. Ardhi ni mali ya umma, kitu ambacho huko nyuma mali ardhi ile ni ya mabwenyenye. La tatu, mzee Karume alisema yatajengwa majumba.
Kwa ajili ya wazee na watu wasiojiweza. Lakini katika mkutano ule ule ndio akatangaza sasa kwamba marufuku ubaguzi. Hata kule kwetu Tanga mzee Karume aliwahi kuja akasema sasa ubaguzi hakuna, kuna ubaguzi wa rangi, hakuna ukabila. Wahindi pale Tanga wakasema huyu mzee Karume iko gonjwa, hata Hindi wao Wasambaa, hata Sambaa wao Wahindi. Alikuwa anatangaza sasa hakuna nini, hakuna ubaguzi. Lakini jambo kubwa, mapinduzi ya Zanzibar ndio yamezaa muungano. Kama yasingefanyika mapinduzi yale, muungano wa Tanganyika na Zanzibar yasingewezekana.
Kuyaenzi mapinduzi matukufu ya Zanzibar ni kupiga vita vitendo vyote vya uonevu, ubaguzi wa aina zote, rushwa dhidi ya dawa za kulevya, ubaguzi wa kijinsia na kuendeleza vita dhidi ya umaskini, ujinga na maradhi.
Haya matunda yaliyokwisha fanikiwa, yaliyokwisha patikana, lazima kuna kuyaenzi. Unayaenzije? Namna bora kwa maoni yangu mimi ya kuyaenzi mapinduzi ya Zanzibar, kama nilivyosema mwanzoni, tumeonewa kiasi cha kutosha, tumepuuzwa kiasi cha kutosha. Sasa tunataka kufanya mapinduzi ili tusionewe. Mmefanya mapinduzi, mmewaondoa wanaodhuluma. Serikali ni yenu wenyewe, ninyi sasa ni viongozi, mmechaguana, mnapeana madaraka. Kwa hiyo namna nzuri ya kuyaenzi mapinduzi ni kupiga vita vitendo vyote vya uonevu. Hiyo ndio namna. Hamwezi mkawa sasa hivi mmeungana, mna chama kimoja, lakini bado kuna watu wengine wanaonewa, kuna watu wengine wananyanyaswa, kuna manyanyaso ya kijinsia. Sasa namna moja ya kuyaenzi mapinduzi ni kupiga vita vitendo vyote vya uonevu, ubaguzi wa aina zote, rushwa, ukandamizaji. Hiyo ndio namna bora ya kufanya. Kwa hiyo sisi ambao sasa ndio tunaongoza lazima tuhakikishe kwamba tunayaenzi mapinduzi. Namna ya kuyaenzi mapinduzi ni vile vitendo vingine vyote vya hovyo kuachana navyo. Hata tulipounganisha TANU na ASP tulisema tunaunganisha vyama vyetu, lakini cha kwanza yale mabaya yote yakuwa yanafanywa na TANU na yale mabaya yote yaliyokuwa yanafanywa na ASP sasa tunayazika. Kwa hiyo namna nzuri ya kuyaenzi mapinduzi ni kwamba vile vitendo vyote vya unyanyasaji, vya uonevu vilivyokuwa vikifanywa na watawala madhalimu, sisi ambao sasa ni wenyewe bana tuache. Kama anatokea mwenzetu anafanya hivi, tunaambia bana, wewe bana, bana. Wakati wazee hawa, Mwalimu Nyerere wakati anadai uhuru wa Tanganyika alisema tuna maadui watatu: ujinga, maradhi na umaskini. Hali kadhalika Zanzibar, hao ndio maadui: ujinga, maradhi. Sasa mnapokuwa sasa mmekwisha fanya mapinduzi, mmeunda serikali, lazima ili muendelee kuyaenzi, ni lazima muendelee kupiga vita umaskini, ujinga na maradhi. Na namna bora ya kupiga umaskini vita ni watu wafanye kazi. Unapiga tu kelele tunaye Rais Mwinyi kule Zanzibar awamu ya 8, na huku kwetu bara tuna Mama Samia awamu ya 6. Ndio wameshika usukani wa nchi yetu. Haya yote tunayoyazungumza haya matunda tunayafaidi sasa, matunda ya mapinduzi, matunda ya muungano tunayafaidi. Lakini je, viongozi wetu nani? Maana utawala nikupokezana vijiti. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu sana kwamba tuliyemkabidhi kijiti kwenye awamu ya 6 kwa upande wa bara na awamu ya 8 wana mbio, wana spidi inayoweza kutufikisha kule tunakotaka. Sisi tunafanya nini? Sisi wananchi sasa tuwaunge mkono, tuwapongeze, tuwatie moyo ili waweze kutufikisha kule tunakotaka kwenda.
Na mimi huwa mara kwa mara nasema, na jamani, ukiyatazama mambo yanavyokwenda huku bara na Zanzibar unapata matumaini. Na wenyewe kule Zanzibar wanasema Zanzibar ni njema, kila apendaye sasa aje. Lakini bara nako ni kwema, kila anayetaka sasa aje, chini ya uongozi wa mama. Sasa wakati tunawapongeza hawa, tunakwenda kwa wale waasisi wa mapinduzi, Mzee Karume na wenzake wametangulia mbele ya haki, na wengine mimi nawafahamu. Yuko Mzee Thabiti Kombo, yuko Seif Bakari amewahi kuja kuwa mkuu wa wilaya huku bara, wako wakina Mzee Natepe ambao walikuwa msimamo mstari wa mbele katika mapinduzi. Tunafanya nini? Wale sasa kazi yetu ni kuwaombea dua. Sisi Waislamu tunasema mtu akikutendea jambo jema unatakiwa ulipe. Kama huwezi kumlipa muombee dua. Kwa hiyo Mama Samia na daktari kule Zanzibar, Rais Mwinyi, hatuna cha kuwapa, tunawaombea dua. Na hawa ambao wametangulia mbele ya haki, wakina Mzee Karume na wengine, wenyewe tunawaombea Mungu roho zao zikae mahali pema peponi.
Haya ni mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Hatukupata, lakini tutatwaa.